Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ambao wanakwenda kutemwa katika dirisha kubwa la usajili, ambapo sote tunafahamu klabu ya soka ya Yanga watakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona kupitia rais wa klabu ya soka ya Yanga Engineer Hersi Said ameweza kuweka wazi kwamba ili Yanga waweze kufikia malengo ya msimu mpya ni lazima kuna ongezeko la wachezaji wapya ambao moja kwa moja watakwenda kuingia katika kikosi cha Yanga na kuna wachezaji ambao watakwenda kutoka. Kwa hiyo siku ya leo tutakwenda kuifahamu ile orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club msimu mpya 2024 2025, ambapo Yanga wanataka kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu msimu uliomalizika wametoka kufika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo msimu unaokuja malengo yao yatakuwa ni kufika mbali zaidi, ikiwezekana kufika nusu fainali. Kwa hiyo ni lazima wawe na quality player ambao watakuwa na uwezo wa kuitoa Yanga katika hatua ya robo fainali na kuipeleka nusu fainali. Kabla ya kwenda kuitazama ile orodha ya wachezaji ambao kwa upande mwingine wanakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa sababu mbalimbali. Sababu mojawapo, wengine wanakwenda kumaliza mikataba, hawapo tayari kuongeza mikataba, wengine wanakwenda kuvunjiwa mikataba, wengine watakwenda kuondoka kwa sababu ya kutokupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo tunaona wenyewe wameweza kuomba kuvunja mikataba. Basi like video yetu kama unaipenda klabu ya soka Yanga na unaamini watakwenda kufanya usajili wa wachezaji wazuri, like video yetu, alafu tuambie wewe unaifuatilia klabu ya soka ya Yanga ukiwa maeneo gani, kwa sababu klabu ya soka Yanga ni klabu yenye mashabiki wengi barani Afrika na nje ya bara la Afrika, hususan katika nchi ya Tanzania. Yanga Sports Club wana mashabiki wengi. Tuenda kuanzia kwa upande wa wachezaji wazawa ambao wanakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni kama ifuatavyo. Nyota wa kwanza ni The Wonder Kid Dennis Nkane. Dennis Nkane ni mchezaji ambaye alijiunga na Yanga Sports Club akitarajia kufanya mambo makubwa, lakini Dennis Nkane tumeona hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara. Nyota huyu anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga mara baada ya mkataba wake kumalizika. Viongozi wa Yanga hawapo tayari kumuongezea mkataba mwingine. Kwa hiyo hivyo tunaona Dennis Nkane kwa upande mwingine anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kama mchezaji huru. Nyota wa pili ni mchezaji Zawadi Mauya. Zawadi Mauya ni nyota ambaye kwa upande mwingine amefanya mambo makubwa na kikosi cha Yanga Sports Club na kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Zawadi Mauya anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa sababu ya kumaliza mkataba wake na Engineer Hersi Said hayupo tayari kumwongezea mkataba nyota huyo. Mchezaji mwingine ni golikipa Metacha Mnata. Metacha Mnata alijiunga na Yanga akitokea Singida Big Stars. Nyota huyu anakwenda kumaliza mkataba na Yanga Sports Club hawapo tayari kumuongezea mkataba mwingine na anakwenda kuondoka kama mchezaji huru. Hao ndio wachezaji ambao Yanga wapo confirmed wanaokwenda kuondoka katika dirisha hili kubwa la usajili. Sasa turudi katika ile orodha ya wachezaji ambao wanamaliza mikataba, wapo katika mazungumzo. Kama kila kitu kitakwenda sawa, watabakia Jangwani. Kama kila kitu kitakwenda ndivyo sivyo, watakwenda kuondoka Young Africans. Nyota wa kwanza ni Captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Sote tunafahamu Bakari Nondo Mwamnyeto ni captain ambaye amenyanyua makwapa zaidi kwa kubeba makombe akiwa na Yanga Sports Club. Lakini taarifa za ndani, nyota huyu anamaliza mkataba wake, na kwa upande mwingine Engineer Hersi Said wapo katika mazungumzo na nyota huyu, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto inaonekana yeye anataka nafasi zaidi ya kucheza, kwa sababu ukiangalia uwepo wa Dickson Job na Ibrahim Hamad Bacca unamfanya nyota huyu kuto kucheza mara kwa mara. Kwa hiyo amewaambia viongozi wa Yanga kama wanataka kumbakisha basi apate nafasi ya kucheza ama aondoke katika klabu hiyo, kwa sababu ameshapata ofa ikiwamo klabu ya soka Simba inatajwa kuwania saini yake. Lakini nyota mwingine ni Kibwana Shomari ambaye mkataba wake unamalizika, lakini Yanga Sports Club mpaka sasa hawajazungumza naye. Lakini klabu ya Azam yenye maskani Chamazi jijini Dar es Salaam wanatajwa kufanya mazungumzo na Kibwana Shomari. Kwa hiyo inatajwa kwamba Huenda Kibwana Shomari akaangukia katika klabu ya soka ya Azam Football Club mara baada ya mkataba wake kumalizika, na klabu ya soka Yanga nao pia wanafanya mazungumzo naye, lakini kama kile kitu kitaenda sawa, huenda nyota huyu akasalia Jangwani. Nyota mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude. Mkude ni nyota ambaye anakwenda kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Habari za kuaminika kabisa ni kwamba Mkude Yanga walimpa mwaka mmoja wakati akijiunga na klabu hii akitokea Simba Sports Club. Mkude kwa upande mwingine inatajwa kwamba Yanga kutokana na kiwango bora ambacho amekionyesha, basi wapo katika mazungumzo ya kutaka kumwongezea mkataba, lakini ndio hivyo, mchezaji huyu naye pia kuna vitu vyake anavihitaji. Kama kila kitu kitakwenda sawa, basi atasalia Jangwani. Nyota mwingine ni Clement Mzize, ambapo Mzize naye pia ni miongoni mwa wachezaji wanaotajwa kuondoka katika klabu ya soka Yanga kwa sababu anamaliza mkataba na mpaka sasa Yanga hawajaweza kufanya mazungumzo naye. Za ndani mchezaji huyu ana ofa nje ya Tanzania, huku Azam nao pia wanamvizia mshambuliaji huyu mzao, wakiamini kwamba wakimpata basi watakuwa na mchezaji mzao ambaye pia ataongeza kitu katika safu ya ushambuliaji ya Azam. Kama Yanga atazubaa kutokumpa mkataba, huenda Mzize akatua Azam Complex. Lakini nyota mwingine ni Nixon Clement Kibabage. Sote tunafahamu Kibabage ni mchezaji ambaye yupo kwa mkopo katika klabu ya soka ya Yanga akitokea klabu ya Singida Fountain Gate. Mkopo wake unamalizika, lakini Yanga wapo katika mazungumzo na klabu ya Singida Big Stars kuweza kupata saini ya mchezaji huyu moja kwa moja. Lakini nyota mwingine wa mwisho ni Faridi Musa Maliki Shah, ambapo nyota huyu anakwenda kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga na Yanga hawapo tayari kumuongezea mkataba Faridi Musa. Klabu ya Ken Gold ambayo imepanda daraja inatajwa kufukuzia kwa ukaribu saini ya mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Faridi Musa Maliki Shah. Sasa turudi katika ile orodha ya wachezaji wa kigeni ambao wanakwenda kuondoka Young Africans. Nyota wa kwanza ni Gift Freddy. Sote tunafahamu Gift Freddy ni beki ambaye alisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili akitokea nchini Uganda, na mchezaji huyu Young Africans walitarajia angeweza kupata nafasi ya kucheza, lakini kutokana na ufinyu wa kupata nafasi ya kucheza mchezaji huyu amepoteza nafasi ya kucheza katika timu ya taifa ya Uganda. Za ndani kabisa beki huyu ameomba kuondoka katika squad ya Yanga mwishoni mwa msimu huu. Nyota mwingine ambaye tayari amepewa mikono ya kwaheri ni Joyce Lomalisa Mutambala, waziri wa maji, anakwenda kumaliza mkataba na klabu ya soka Yanga, na Yanga Sports Club hawapo tayari kumuongezea mkataba mpya. Na za ndani kabisa ni kwamba Yanga wameshafanya mazungumzo na beki kutokea DR Congo, ambapo beki huyo anatajwa kwenda kuchukua mikoba ya Joyce Lomalisa Mutambala. Nyota mwingine wa kimataifa ni Mailasle Makudubela Skudu, waziri wa raha. Mchezaji huyu alisajiliwa kwa mbwembwe kweli kweli, lakini mkataba wake unaelekea ukingoni na Yanga Sports Club hawapo tayari kumuongezea mkataba mwingine. Za ndani kabisa Skudu huenda akarejea nchini kwao Afrika Kusini. Nyota mwingine ni mchezaji Augustine Okrah Magic. Augustine Okrah Magic ni mchezaji ambaye anakwenda kumaliza mkataba, amalizi mkataba na klabu ya soka Yanga, lakini mchezaji huyu kutokana na kutokupata nafasi ya kucheza, kocha Gamondi hamuhitaji katika kikosi chake. Augustine Okrah Magic inaonekana soka la kibongo limemkataa kwa sababu vile vile Simba walimvunjia mkataba wake, na Yanga nao pia amecheza kwa nusu msimu, lakini inaonekana kwa upande mwingine kiatu alichokivaa si saizi yake. Kwa hiyo za ndani kabisa Okrah ameomba kuondoka katika klabu ya soka ya Yanga kwa kuvunjiwa mkataba kwa sababu hapewi nafasi ya kucheza mara kwa mara. Nyota mwingine ni Stephane Aziz Ki. So tunafahamu Aziz Ki ni mchezaji ambaye kwa sasa anaipasua kichwa klabu ya soka Yanga. Mchezaji huyu amemaliza mkataba na klabu ya soka Yanga, lakini taarifa za ndani Yanga wapo katika mazungumzo na Stephane Aziz Ki, lakini Aziz Ki ameomba apewe dola 500,000 za Kimarekani, kwa fedha za Kitanzania ni bilioni 1.3 kama usajili wa miaka miwili kuweza kusaini ndani ya Yanga Sports Club, lakini Yanga wanaonekana wapo tayari kutoa dola 350,000. Lakini Aziz Ki kitu kingine ambacho amekiomba katika mkataba mpya, atakaposaini tu mkataba basi moja kwa moja apewe nusu ya malipo ya dola 500,000 ambazo ni 250,000, yani sawasawa na milioni 650 kwa fedha za Kitanzania. Kitu hicho kinaonekana kuwa kigumu kwa Yanga Sports Club kwa sababu huenda kama wakamfanyia hivyo Aziz Ki, je, itakuwaje? Mfano mchezaji anaofahamika kwa jina Raia Toula Kwasi atakapoenda kumaliza mkataba wake, naye pia anaweza akahitaji vitu vingi kama ambavyo amevihitaji Aziz Ki. Itakuwaje kwa Pacome Zouzoua? Itakuwaje kwa wachezaji wengine wa kimataifa ambao wakienda kumaliza mikataba yao kama Yanga akiamua kumfanyia kila kitu anachokitaka Aziz Ki? Kwa hiyo huenda Aziz Ki akaondoka kama mchezaji huru na akawa bega kwa bega na klabu ya soka Yanga, kwa sababu inaarifiwa kwamba vilabu kutokea Afrika Kusini vimeonyesha nia ya kuitaka saini yake, ikitajwa Mamelodi, Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, huku klabu ya Al Ahly kutokea nchini Misri na klabu ya Pyramids nao pia wakitajwa kuenia saini ya mchezaji huyu Aziz Ki. Kwa hiyo huenda Aziz Ki akapewa neno thank you katika kikosi cha Yanga kwa sababu ya kumaliza mkataba wake. Na nyota wa mwisho ni Kennedy Musonda, mchezaji huyu inatajwa kwamba anakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga kwa kumaliza mkataba na ataondoka kama mchezaji huru. Bwana, tuambie neno la comment kuhusiana na orodha ya wachezaji hao ambao wanakwenda kuondoka katika kikosi cha Yanga Sports Club. Je, kwa upande wako wewe ni mchezaji gani ambaye kuondoka kwake huenda ikawa ni pengo kubwa ndani ya kikosi cha Yanga? Comment katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.